Nimewaona waimbaji wengi lakini sijamuona mwingine wa kufananishwa na huyu. Namzungumzia si mwingine ila shujaa huyu anayefahamika kwa jina lake kama Wilberforce Musyoka. Jua si mara yako ya kwanza kumtazama au hata kusikiza nyimbo zake zilizoibua hisia mseto na hata kupendwa na wengi katika jamii ya Wakamba, si tu katika jamii ya Wakamba ila hata katika bara mzima la Afrika. Lakini niruhusu leo kama tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu na unisaidie kabisa kumuongera na kumpongeza shujaa huyu. Unapomwangazia leo, nisaidie kabisa kumpa maua yake. Usichojua, Wilberforce Musyoka ni msanii maarufu wa Injili kutoka jamii ya Wakamba nchini Kenya, ambaye mziki wake na huduma yake ya kiroho imewabariki watu wengi. Safari yake inaashiria imani imara, shauku ya kuinua wengi kupitia nyimbo zake na kujitolea kusherehekea urithi wake wa kitamaduni kupitia mchanganyiko wa kipekee wa sauti za kitamaduni za Kikamba na mziki wa kisasa wa Injili. Wilberforce Musyoka alizaliwa na kulelewa katika eneo la mashariki mwa Kenya lililojulikana kwa utamaduni tajiri wa Kikamba. Akikuwa katika familia ya Wakristo wanyenyekevu, alikutana na nguvu ya mziki wa ibada na ujumbe wa kuhamasisha wa mihubiri ya Injili mapema. Familia yake ilipotambua kipaji chake cha halisi cha mziki, ilimuhimiza kushiriki katika makorali ya kanisa, mikusanyiko ya jamii. Uzoefu huo wa mwanzo haukuimarisha tu uwezo wake wa kipaji kupiga sauti, bali pia uliweka misingi wa kujitolea kwake kueneza Injili kwa maisha yake yote. Msikilizaji wangu, kwa miaka mingi Musyoka amekuwa mtu anayeheshimika katika tasnia ya mziki wa Injili. Licha ya mafanikio yake ya mziki, Wilberforce Musyoka bado ameendelea kuwa mnyenyekevu na mwaminifu. Lakini turuhusu leo kama tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu na unisaidie kabisa kumuongera shujaa huyo Wilberforce Musyoka. Nisikilize Wilberforce, kutoka kwa tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu tunakuenzi sana. Kutoka kwetu tunakutambua sana. Tunasema hongera kwa kazi unayoifanya. Hii ni Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi, ipo siku Afrika pamoja na dunia mzima bila shaka itafurahia kwa sababu yetu. Shukrani.